Niliwaza kabla mashindano ya kombe la dunia hayajaanza, nilikuwa nimefikiria kuwa na centers kadhaa ndani ya jimbo langu. Nichague miji mikubwa katika jimbo, niweke vituo, halafu nisaidie, kwa sababu huku vijijini kwetu kuangalia mpira lazima uende kwenye kibanda ambacho unalipa hela. Kwa hiyo wakati mwingine watu wangu wanaweza kuwa hawana pesa za kulipa, anatamani akaangalia mpira lakini hana fedha za kulipa. Bahati mbaya sikufanikiwa kuanzisha hizo centers kwa sababu ilikuwa ni wakati wa bunge la bajeti na kwa hiyo sikupata muda. Sasa baada ya kumaliza bunge nikadhani ni vizuri nije jimboni kwa ajili ya ziara, na nilipokuja nikaona fainali iko siku nzuri ya Jumapili, nikasema basi tuweke nje wazi, tuweke screen kubwa na tualike kila mmoja. Na kama ulivyoshuhudia wamekuja watu wengi sana. Huu ni uthibitisho kwamba hawa watu pengine nisingekuwa nimetoa ile huduma wangeenda kulala nyumbani kwa kukosa shilingi 500 ya kuangalia mpira. Kwa hiyo wazo hasa ilikuwa ni kuwaleta pamoja. Mpira unamaliza tofauti zetu, unatuleta pamoja. Hata katika hali ya maisha kuwa ngumu, bado mpira unaweza ukatufariji na kutufanya tukasahau kidogo matatizo yetu. Kwa wale mliokuja na washukuru, na skrini hii itaendelea kuwepo ofisini hapa. Tutakuwa tunaangalia zile mechi ambazo mimi timu ninayounga mkono inashinda tunaleta, ambayo hatushindi sileti kabisa. Maana leo Wafaransa wamenizomea sana hapa. Lakini nawashukuru sana wanamtama wale ambao wamejitokeza kuja kuangalia. Tumalizie sasa mpaka kombe litakapokabidhiwa. Basi baada ya hapo tuendelee na mambo yetu ya maendeleo. Sawa jamani, eh? Huu mwanzo mzuri hapa, hatujaulizana vyama, hatujaulizana dini, hatujaulizana makabila. Nimeona Wamwera wako wengi tu, nimeona Wayao, wa Makonde ndio walikuwa wanachezea Ufaransa. Basi mambo yetu mazuri. Kwa hiyo jamani, asanteni sana. Tukimaliza hatua gani tena, ndio hivyo, nawatakia usiku mwema. Sawa jamani, eh? Asanteni sana.
Ligi yetu tu mheshimiwa, fanya haraka sana.
Ligi eh?